Mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Pastor Wilson Kambale kutoka kanisa la KAG Tausa. Karibu sana siku ya leo kwa kipindi hiki chetu cha leo. Na leo napenda tuweze kuangalia jambo moja. Na kabla sijaendelea, nataka niombe nawe mtazamaji. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa muda huu kunipa pamoja na mtazamaji wangu. Roho Mtakatifu, tawala kipindi hiki ili Bwana mimi na mtazamaji wangu tuweze kupata faida kutoka mbinguni. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Basi karibu mtazamaji, ninataka tuangalie kwa makini jambo la muhimu kabisa. Liko jambo ambalo limetatiza wengi, jambo ambalo limegonga vichwa vya habari, watu wengine limewashangaza, watu wengine wameridhika nalo, watu wengine wamelipatia mtazamo mbalimbali, na tutakwenda kuangalia katika Biblia jambo hilo. Na niseme tu kwamba kuna mambo fulani ambayo yanakaa kama ni kawaida, yanapewa mitazamo tofauti tofauti. Mtu analipatia mtazamo hivi na anaridhika, anaendelea. Mwingine analipa mtazamo wake na anakwenda. Lakini kuna mambo ambayo pamoja na kuyapatia mitazamo yetu wenyewe, kuna mtazamo wa Mungu, na huo ndio wa kuangalia zaidi, kwa sababu Biblia inasema kuna njia ionekanayo machoni pa mwanadamu kwamba ni njia ya sawasawa, lakini mbele za Mungu njia ya upotevu. Kunao mambo mengi hasa tunapozungumzia habari za maendeleo ya sasa tunayoita maendeleo. Kuna mambo mengi ambayo watu wanaamua kuyabeba kwa akili zao, lakini ni muhimu kabisa mtazamaji kufahamu aliyetuumba ni Mungu, na ni vyema kuuliza mapenzi ya Mungu hasa ni gani katika kila jambo, tukielewa kwamba baada ya kuishi katika dunia hii tunaenda kukabiliana na huyu Mungu ili aweze kutuingiza kule tunakostahili. Binadamu tujue kwamba tuishi vipi, tuishi vipi, hata tukiishi namna gani, tunajua kwamba mwisho wa siku tunakwenda kukutana na Muumba. Na ni vyema kujiuliza, hivi huyu Muumba aliyetuumba tunaishi anavyotaka? Maana hata tukienda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mwisho wa siku tutarudi kukutana na yeye mbele ya kiti chake cha hukumu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayapa mtazamo wetu na tukaridhika nayo, tukayapa maamuzi yetu na tukaona tuendelee vizuri. Nataka nisome katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18, inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kuna kweli ile Mungu anakuwa ameisema, lakini mwanadamu anapoamua sasa kuipinga ile kweli kwa uovu, kile kinachomngojea ni ghadhabu. Kuna vitu sasa hivi katika ulimwengu mzima wanaviita haki za kibinadamu, haki za kijinsia. Wana jinsia tunajua ziko mbili, kiume na kike, lakini sasa hivi mwanadamu yeye ameongeza. Siku hizi katika sehemu ambazo unastahili kujaza, ilikuwa mbeleni inaandikwa male or female, uchague gender. Siku hizi inawekwa na others, inawekwa ya tatu others, kwamba ujaze pale lesbian, transgender, nini, gay, queer na vitu vyote. Na kuna wale watu ambao wamejiweka katika mojawapo ya hizo, wanasema LGBTQ. Kuna yule anasema mimi ni lesbian na anajisikia kwamba ndio maisha yangu, nimejigundua mimi sasa ni wa hiyo, na anafurahi na ana kundi lake anaendelea nalo. Mwingine anasema mimi ni gay na naendelea vizuri, na nafurahia, nasema nashukuru, nimejigundua, nimezaliwa hivyo, naendelea hivyo. Mwingine ni transgender, mwingine queer, Na kila mmoja anajihisi ya kwamba hiyo ndio orientation yangu, hivyo ndio nimeumbwa na Mungu amependa hivyo. Na mbaya zaidi, kunao wale ambao sasa wamejihusisha na ibada wakisema kwamba Mungu anawapenda wote, amewaumba hivyo na wote wanakubalika. Kibaya zaidi, kunayo makanisa ya aina hiyo. Hii ni kanisa ya Hawa, ni kanisa ya lesbians na wana wachungaji wao. Hii ni kanisa ya gay na wachungaji wao. Hii ni kanisa ya queer wana wachungaji wao. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa umehusika katika mambo hayo na unaniangalia kama mtu ambaye nakuingilia, lakini nataka niongee kama mtumishi wa Mungu. Niangalie Mungu anaongea vitu gani. Kuna vitu ambavyo tunajiridhisha navyo katika dunia hii ambavyo vitatupatia matokeo mabaya mno. Na lazima nichukue nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu tuangalie neno la Bwana pamoja, kwa sababu anayekuwa kiongozi wako na kukuambia kwamba hiyo hali ulio nayo Mungu anaikubali na kwamba utaingia mbinguni tu, ninakuwa sijui kama anasoma andiko lipi linalokubali hali kama hiyo. Lakini neno la Mungu linazungumza. Inafika wakati Mungu anazungumza, anasema ya kwamba inafika mahali anawaacha mwende katika uchafu wenu, kwa sababu yale mambo ambayo Mungu ametaka yajulikane yameshajulikana. Inasema hivi mahali tumesoma katika Warumi 1:19, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu mstari wa 21 unasema kitu juu ya binadamu, ama mistari tuliyotangulia inasema ya kwamba Mungu amejidhihirisha, ametangaza msimamo wake kutoka alivyoumba. Mtazamaji, ameumba mwanadamu na mwanamke, akaumba hivyo na akasema ndoa ni hivyo, waoane mtu mke na mume. Na kutoka hapo Mungu alimuumba mume na mke waoane kwa jinsi hiyo, jinsia za aina hiyo mbili peke yake. Kwa hiyo sasa, japo wengine wanaanza kuweka imani, waanza kuweka maneno mengine yanayochukiza Mungu. Nilisikia mmoja akisema ya kwamba Mungu aliposema ya kwamba atamuumbia msaidizi wa kufanana naye, alimaanisha msaidizi mume kama yeye, alimaanisha mke kama yeye. Lakini tunapoenda kusoma katika maandiko, itakuonyesha huyo ni mtu wa aina gani, itakuonyesha ni nini kinamsumbua mtu huyo. Mstari wa 21 inasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Ni watu ambao wamekisikia kile Mungu amesema kutoka mwanzo. Unazaliwa ukiwa mdogo, umeenda kanisani, unasikia Biblia inasema nini na unaelewa kabisa hivi ndivyo Mungu anasema. Lakini baadaye hali, kwa sababu ya ule muovu ambaye anaenda kinyume na the order of God. The devil always goes against the order of God, kuigeuza. Bwana mwanadamu anakuwa amemsikiza shetani kuliko kumsikiza Mungu, na kwa hivyo uzushi ule unakuwa na roho nyuma yake. Inasema wakawa na uzushi, mtu anaanza kuzusha. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu na kumshukuru, hawakuridhika na kile alichokisema Mungu. Waliamua kuwa na mambo yao wanayofikiria, wakazusha. Kwa hiyo wanaanza kusema anazusha na kusema aliposema Mungu wa kufanana na yeye hakumaanisha Hawa, alimaanisha Adamu mwenzake. Huo ni uzushi, unazusha kitu ambacho hakipo, yaani unaamua kuipinga kweli kwa uongo. Biblia imezungumza pale kwenye mstari wa 18 ya kwamba watu, ghadhabu ya Mungu itakuja juu yao wale watu wanaoipinga kweli kwa uovu. Yaani unaipata kweli ndio hii hapa, Ilikuwa imeshatangazwa kweli ni hii, lakini unaamua kwenda kinyume cha hii kweli na kuanza kutangazia watu uovu, uongo, kusema hapana, Mungu hakuumba mke na mume, aliumba nani? Aliumba mume na mme. Yaani unaamua kwa makusudi kabisa kwenda kinyume cha ukweli alioweka Mungu. Kwa mtu kama huyo, maandiko yanasema anachokingojea ni ghadhabu. Inasema kwamba wakapotea katika uzushi wao. Katika Kizungu mstari Kiingereza, verse 21 nasema because that when they knew God they glorified him not as God neither were thankful but became vain in their imaginations. Mstari huo sehemu inayofuata inasema ya kwamba wakafuata uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Ukweli ndio huu Mungu ameutangaza, hivi ndivyo nimeumba, lakini ndani yako kunaanza kuamshwa roho, kunaingia roho ya kishetani yenye giza. Biblia imesema mioyo inatiwa giza, na unajua kwamba giza linatokana na nani? Linatokana na shetani. Kwa hiyo kunakuja ualimu wingine kutoka kuzimu, kutoka kwa malkia wa giza, kwa malkia wa kuzimu ambaye anataka kugeuza mambo kinyume na Mungu. Anampatia binadamu uzushi, waanze kuzusha na kusema sio hivyo, ni hivi. Kweli amesema hivi, lakini sisi tutaipinga hii, sio kweli, kweli ni hivi. Kwa hiyo kwa kufanya vile, watu wanajitengenezea mazingira yao wenyewe kusema kwamba hivi ndivyo nilivyo, na kwa hivyo nafurahia nikivi, I'm happy to be like this, I've got my church I attend, na niko vizuri. Inasema hiyo yote ni uzushi kutokana na moyo wenye ujinga kutokana ni mstari huo wa 21 na mwisho mwisho pale anasema ni uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ilikatiwa giza. Verse 22 inasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Verse 22 in English inasema professing themselves to be wise they became fools. Professing themselves to be wise they became fool. Wale watu ambao wanafundisha vitu hizi wanaona kwamba ni elimu walio nayo. They say that they are discovering themselves. Mtu anajipata yeye ni mwanaume na anasema nimeanza kujigundua, nimeanza kujielewa na nimefuatilia aina ya mimi ya mtu inasababishwa na hii na hii, kwa hivyo ndivyo nilivyoumbwa. Na unakuta vitengo hivi vinasimamiwa na watu wenye elimu ya juu kabisa. Wenye elimu ya juu kabisa ndio wanaopinga mapenzi ya Mungu. Wale wenye vyuo, wameenda vyuo vikuu, wameingia mno katika elimu, wanasema ya kwamba it is right kuwewe ni mwanamume kuoa mwanamume mwenzako. It is right wewe mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzako. It is right. Ni wanaona kwamba sasa ni kujua tulikuwa hatujui, lakini sasa tumeendelea kujua, tumeendelea kufahamu. Biblia inasema ya kwamba wanapojisikia kwamba wao ndo wana elimu, hiyo sio mimi ninasema. Verse 22 nasema Roma, nasoma Romans chapter 1 verse 22 about these people ambao wanaipinga kweli ya Mungu kwa kutumia uongo, yaani kwamba vile Mungu alivyosema, wao wanasema hapana, ni hivi. Maandiko yanasema professing themselves to be wise they became fools. Hiyo design yao ya kuona kwamba hiyo ni akili wako nayo, ndo wamezidi kuwa fools, kwa sababu wao sasa wameenda kinyume na vile Mungu alivyopanga. Binadamu wewe msomi na Mungu aliyeumba, nani mkubwa? Mungu aliyeumba ndio amekuweka hapo na akaagiza viwe hivi. What happens ni kwamba ujinga ndio unatawala mtu huo, mtu huyo. These people become fools. Na inaweza kuwa jambo baya kuona kwamba huyu mhubiri anaita watu fools, lakini ninachokisoma naongea jinsi ninachokisoma katika maandiko, ili mtazamaji usiende jehanamu ukiangalia, usiende jehanamu. Maandiko yamezungumza kuhusu hali hizo, tutasoma baadaye. Inaendelea kusema hivi, verse 23, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na wa vitambaavyo. Verse 24 inasema kwa ajili ya hayo, hiyo kutiwa ujinga, Hiyo kutiwa giza, hiyo kuharibika akili. Verse 24 inasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Unajiuliza ni kwa nini siku hizi watu wana uhuru? Watu wanasema ni freedom, kila mmoja ana uhuru wa kufanya kila anachotaka. Ni kwa sababu unajiona leo wewe ni mwanamume unaolewa na mwanamume mwenzako na unaona mnaendelea vizuri, unaona tuko free. We mwanamke unashikana, siku hizi tunaona harusi ya mwanamke, bwana ni wa kike, bwana harusi ni wa kike na bi harusi ni wa kike, na wana makanisa aina hiyo, wanaenda katika sehemu wanaozana hivyo na wanaenda nyumbani, na unashangaa familia hizi ni familia za aina gani ambazo zinahudhuria harusi ya aina hiyo. Lakini kwa sababu itafanyika mpaka imalizike na hakuna shida yote, hakuna radi inashuka, hawapigwi, watu wanahisi wanafikia mahali pa kuambiana ya kwamba ili ni jambo Mungu analielewa na analikubali. Mbona mpaka kuna makanisa ya wanaume waliooana wanaume kwa wanaume? Mbona mpaka kuna wachungaji, kuna mapadri, kuna maaskofu ambao ni mashoga ambao wameoa na iko hii makanisa iko. Jamani, Mungu, watu wanaambiana Mungu ni wa upendo, kila mmoja anapenda. Kuna kiongozi mmoja wa dini alikuwa anaambia watu kwamba Mungu anawapenda watu wote, Mungu anawapenda watu wote na watu wote wataenda mbinguni na njia zote zinapeleka watu mbinguni. Sasa hapa maandiko yanasema ya kwamba ukiona mambo yanafanyika hivyo, si kwamba Mungu amekubali, ni Mungu amewaacha waendelee katika uovu wao. Mtazamaji, unaniuliza mbona hawa watu hawapigwi? Hivi Mungu anasikiaje wakati wanafanya vitu kama hizi na anawacha tu? Ni kwa sababu walipojua jinsi Mungu anastahili kuwa na wakakataa kumwabudu kuwa ndiye Mungu, Mungu anasema kwa ajili hayo ya hayo aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Mtazamaji, unaweza kulifanya jambo katika uhuru kabisa, ukaona kwamba hili limekubalika, ukaona kwamba maadamu nalifanya linafanywa na wengi and there's nothing happens. Wewe unasema tu aha, mbona linafanyika katika nchi za nje, wazungu wanalifanya na halijawahi kuwa na shida, mbona wale wanafanya hii kitu inafanyika sana. Sasa the fact that kitu kinafanywa na watu wengi haimaanishi kinakubalika. Kuna hatari kubwa. Ili jambo mtazamaji, ambalo tunaliongea ni jambo la hatari mno, kwa sababu ni heri Mungu akawa karibu hapo na akakukanya kuliko kuachiliwa. Hufika mahali Mungu amekuonya, maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, kuvunjika kwake ni ghafla, wala hapati dawa. Yaani mwanadamu, mistari tuliyotangulia imesema kwamba kinachopaswa kujulikana kuhusu Mungu kinajulikana. Ameumba nini, ameagiza vipi, anatakaje, amepanga nini, kila kitu kinaeleweka. Lakini mwanadamu anafika mahali nasema ndio amesema hivi, lakini mimi nitasema hivi. Mungu akiona vile anasema okay, kwa kuwa kila kitu kunihusu unakijua na umeamua kwenda utakavyo wewe, anakuachilia. Mtazamaji, wale watu unaona kwamba wanafanya wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka na wameachwa tu. Hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu wameachiliwa wafuate uchafu wao ambao mwisho wao sio mzuri. Nataka tutazame mtazamaji, mstari huu ambao tumeusoma. Nasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha. Mtazamaji, usicheze na jambo la kuachwa na Mungu. Yaani ameachana na wewe, umekataa kusikia, basi nimeondoka, nimekuacha, kikupate kitakachokupata. Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Kuna vile mioyo yao inasema, oh, mimi ni mwanaume lakini nataka mwanaume mwenzangu. Moyo wako unasema hivyo kutokana na roho za kuzimu, kutokana na ushetani, Hisia zako, tamaa zako chafu. Inasema wakaachwa katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu. Ndani yako uchafu ndio unazungumza. Unapokuwa wewe ni mke unataka kuolewa na mke mwenzako, ni uchafu unaongea ndani yako, hata wakavunjiana heshima mili yao. Yaani mwili wako kuna vile ulivyoumbwa ukae na ufunction, lakini umeamua kuvunjia heshima.
Waswahili wanasema kuingiliwa kinyume na maumbile, yaani kinyume na alivyoumba Mungu. Unauvunjia huu mwili. Biblia inasema unapaswa kuwa hekalu la Mungu. Unapovunjia heshima, Mungu anasikia vibaya, kwa sababu hakuumba kwa ajili ya minajili ile, hakuumba uende design ile. Kwa hiyo anasema nikiona mtu ana argue na mimi, nikiona Mungu anapingana, mtu anapingana na mimi, nimeumba, nasema yende hivi, naye anajiona mjuaji zaidi, sibishane na yeye. Mtu wa nyama na damu sibishane na yeye. Anasema ya kwamba wakaachwa. Kwa hiyo ukienda mahali unaona ndoa za jinsia moja zinafanyika na zinamalizika, ni watu walioachwa wale. Wanaume wanaume wanaoana wanaendelea, ni watu walioachwa. Unasikia mpaka wachungaji na maaskofu wengine wanateuliwa wa makanisa ya jinsia moja, unahisi kunaenda vizuri tu, na unakaa hapo unasema mbona hata katika nchi fulani kuna mpaka makanisa. Mungu anapenda ulimwengu, anapenda ulimwengu Bwana. Mungu ni wa rehema, anawapenda na atawaingiza mbinguni. Wale ni watu walioachwa, waende jinsi wanavyojisikia, wavunjiane miili yao heshima. Inasema wakavunjiana heshima miili yao, kuupatia mwili matendo ambayo sio yale yaliyoumbwa. Verse 25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kuna vile Mungu amesema iwe, na wakasema hii ya Mungu ni uongo. Hakuumba mwanadamu Adam na Hawa, aliumba Adamu na Adamu na Hawa na Hawa, tutageuza. Of course tunajua roho inayosimamia uongo ni gani na baba wa uongo ni nani, na tunajua hao watu wa aina hiyo wanawakilisha kundi la upande gani. Wakabadilisha kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele. Verse 26 inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Kuna tamaa ambayo Mungu ameumba ndani ya mtu. Katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo imeongea ikasema, ikamwambia Hawa ya kwamba tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Kuna tamaa za kiasili ambazo mimi na mke wangu tunakuwa nazo, wewe na mke wako unakuwa nayo. Yani wewe mume unamtamani mkeo, wewe mume unamtamani mumeo. Ni tamaa ya aina safi ile ambayo Mungu ameumba ndani yako, umtamani mkeo, na mume amtamani, na mke amtamani mumewe. Lakini hapa kuna aina ya tamaa ambayo siyo ya kiasili, tamaa ya aibu. Hivyo Mungu, verse 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Mtazamaji, kama umenisikiza sasa, nasoma Warumi 1, Warumi 1:26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Tamaa za aibu ni gani? Kuna tamaa zinazoeleweka na tamaa za aibu ni mume anamtamani mume mwenzake, mke anamtamani mke mwenzake. Hizi ni tamaa, na mtu anasema hiyo ndio iko ndani yangu na ninatamani iwe hivyo. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Maandiko yanasema hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Mwanamume na mwanamke kuna matumizi yake Mungu aliyoumba, ya kwamba huyu mume ataoa mke na tamaa wawakiane wao tamaa mke na mume, na wafanye mapenzi, waendeleze wafanye kujamiana kule nilikoumba mimi. Kwa hiyo mwanamume anapofikia umri wa kuoa na anatamani kuoa mke, anapatana na mke anayetamani kumuoa, ni tamaa ya kiasili imeumbwa vile ya kwamba ufikie mahali utamani mwanamke na kumuoa, yani utamani kuwa na mke na muwe naye kama jamii, muwe naye kama couple. Lakini tamaa ya aibu ni huyu mwanamke, kunakuwa na tamaa ya aibu ambayo inazuka badala we mwanamke utamani mke, unatamani, badala we mwanamke utamani mume, wewe mwanamke unatamani mke mwenzio, na unataka kabisa mjamiane mkiwa mke kwa mke. Tamaa ya aibu, tamaa isiyotokana na Mungu. Ndio hapa tunaambiwa kwamba wakabadili matumizi ya asili ya mwanamke. Matumizi asili ya mwanamke kwa uwazi kabisa ni kwamba mwanamke aingiliwe na mume wake katika hali ya Ya kujamiana. Hiyo ni hali ya kiasili, ndivyo ilivyoumbwa. Lakini ni ajabu kuona kwamba mke unafika mahali hutaki mume katika maisha yako, badala yake unamtamani mke mwenzio. Wakabadilisha matumizi ya asili. Na kunao wengine hata wakiwa katika ndoa, matumizi ya asili ni kwamba mke atumie uke wake, lakini mwingine naye anasema sitaki kwenye uke, anataka sehemu ile ingine ambayo sio ya kiungu. Waswahili wanaita mlango wa jirani. Unanielewa mtazamaji ninavyosema? Na kunao wanaishi hivyo, wanasema mimi na mume wangu tunaishi hivyo na hatujui ni lini tulitumia ile hali ya aliyoumba Mungu kiasili. Tunaridhika na hiyo ya sehemu ya haja kubwa na tu tuko sawa. Ni hii yote ni hali ya kugeuza matumizi ya mke ya asili ukaweka matumizi yasiyo ya asili. Mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke. Yaani we mwanaume hutaki mke katika maisha yako. Hawataki matumizi ya mke, waliacha matumizi ya mke ya asili, kwamba hivi nastahili kuoa nijamiane na mke wangu. Badala yake maandiko yanasema watu hawa wakawakiana tamaa, wanaume wakatenda yasiyowapasa. Hii ni tamaa ya aibu, ni Mungu anaizungumzia. Mwanadamu sasa wanafundishana ya kwamba ndio kujielewa, olewa na mume mwenzako, ndio Mungu amependa hivyo, ulizaliwa hivyo. Wewe mke, oa mke mwenzako, umejielewa, Mungu amekumba hivyo. Lakini huyu ni Mungu anaongea ya kwamba mwanzoni niliumba, initially nimeumba na nikamaliza, lakini nyinyi wenyewe mkaibuka na uongo zenu mkitaka kuipinga kweli yangu. Sibishani na wewe, badala yake anawaacha waende katika hivyo wanavyojisikia. Ndio maana msikilizaji, sasa hiyo watu wanatetea LGBTQ wanapigania na wanajihisi ya kwamba waachwe, waendelee, waachwe, watimize haki zao, bila kujua kwamba hicho wanachokiita haki Mungu amewaacha waende na hivyo. Lakini sasa tunataka kujua watu wakishaachwa hivyo, binadamu tukiachwa katika hali hiyo, mwisho wake itakuwa namna gani? Si kwamba Mungu hasemi nimewaacha kwa sababu nimewaelewa. Mungu hasemi ya kwamba akawaacha katika tamaa zao hizo kwa sababu amewaelewa. Hapana, anaendelea kuzungumza. Wanaume hawakaacha matumizi ya mke, wakawakiana tamaa waume. Watu wanaweza kufikiri kwamba jambo hili la ushoga au la mume kwa mume haliko kwa Biblia. Liko. Na hii tabia haijaanza leo, ilikuwepo, lakini lile jambo linachukiza Mungu. Anasema walipojua habari ya Mungu na hawataki kweli ya Mungu, Mungu akawaachilia wafuate vile wanavyotaka. Kwa hiyo sasa hivi watu, mtazamaji, wanaenda katika uhuru, wanasema tumejelewa, tapenda nchi yetu, hata sijui wanasema kwa nini Kenya isiruhusu uhuru wa hali hizi. Mtazamaji unaonitazama, hali hiyo unayoifuata mtazamaji, wewe ulio katika kundi hili mtazamaji, Mungu anasema ni ghadhabu unayoivutia. Mtazamaji, wewe unayeniangalia na unaweza niangalia ukiwa unanichukia sana, ukiona huyu anakuja na yapi, lakini hakuna mtu ambaye ana nguvu za kustahimili ile jehanamu. Jehanamu ni kitu kibaya, ni moto mkali ule hautawezana nao. Afadhali ugeukie Mungu. Inasema ya kwamba wanaume wakacha matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa waume, wao mume kwa mume wanawakiana tamaa. Mwanaume na anajisikia kwamba namtamani mume mwenzangu. Yaani hiyo maandiko yanasema wakayatenda yasiyowapasa. Sasa baadhi ya mwisho hapo inasema wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kuna malipo ya upotevu. Pamoja na kwamba binadamu unataka uhuru. As much as you want freedom, you want to do what you want. Nchi zingine anasema hii ni uhuru, kila mtu yuko huru, so long as hakuna mtu analalamika kuhusu kile unachofanya. Umeachwa.
Taifa lililoachwa lifanye wanayotaka ni hatari, kwa sababu mwisho wa siku ghadhabu ya Mungu. Kumbuka mstari wa 18, mtazamaji, nasema juu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Ghadhabu ya Mungu, wale wanaoipinga kweli kwa uovu. As much as unafikiri ni freedom, as much unafikiri ndio utamu wa maisha huyo, ndio utamu wa maisha huo, unahisi unaenjoy maisha, unaenjoy hisia zako, unaenjoy hisia zako, unahisi ya kwamba nimejielewa, I've discovered who I am, mimi nimeumbwa hivyo, niko hivyo. Lakini fikiria Mungu akiwa mbinguni analitazamaje? Na je, matokeo yake ni gani? Inasema wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki. Verse 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Hiyo yote unaita ndio kujifahamu, hiyo yote unaita ndio akili, hiyo yote unaita ndio kujielewa. Mungu anazungumza hivi, mumeamua kutonisikia mimi nilichokiandika. Sasa mimi nimewaacha mfuate fahamu zenu wenyewe, msikize vile fahamu zenu zinawaambia. Unazaliwa mwanamume tu na unajipata unataka kuolewa. Unazaliwa mwanamke na unajisikia nataka nioe mke mwenzangu, hutaki kukaa kike. Mwanamume unaanza kujigeuza ukae kike. Naelewa ya kwamba iko roho kutoka kuzimu inayosimamia mambo hayo. Si kwamba sielewi ya kwamba iko roho ya kuzimu, malkia wa kuzimu ndo anayesimamia roho ya usherati. Kuna roho ya Jezebeli hiyo. Kuna leo sitaki tuingie katika mambo haya, lakini kuna malkia wa kuzimu ambaye shughuli yake ni hiyo, kumuinua mwanamke juu ya zote. Ndio sababu sijui niseme ni kwa sababu it's a wide topic, lakini hiyo ni roho inayowaingia wanaume ili wajipate kuwa wanataka kuwa kike, kwa sababu mwanamke ndo anapewa nafasi katika hali ya society wakati huu. It's a deep stuff, but leo singependa kuingia, ila nataka tuelewe kitu kimoja, ya kwamba kitu hiki watu wanachoking'ang'ania, wameunda jinsia ya tatu. Uchague wewe kama si male ama kama si female, uwe ni trans, uwe ni transgender, uwe ni queer, uwe ni lesbian, uwe ni gay. Hiyo yote ni fikra za wanadamu zimeunda. Tumeona pale ya kwamba Mungu akawaacha waingie wafuate uzushi. Kuna uzushi maana yake ni kitu hakikuwepo, kinazuka tu, kinazuka. Watu wanazusha hii ni hii, ni hii, asio hivyo ni hii, na watu wanafuata. Na sasa tatizo ni kwamba inasema kwa maana walipokata kuwa na Mungu. Mtazamaji, hiyo hali yote unayosikia, si Kenya, si wapi, si nchi za nje, hiyo hali hiyo watu wanaotaka kupigania, hiyo hali yote ni kumkataa Mungu, na ni hali ya kuachwa na Mungu. Wanajisikia wako free, hawafanyi lolote. Wanamaliza harusi yao ya jinsia moja, wanaenda nyumbani, hakuna radi inawapiga. Wanajisikia hii kitu inaeleweka, hata Mungu anaeleweka. Na ninashindwa harusi hii anayefungisha anaomba maombi ya aina gani? Lakini watu Mungu wanapofanya hivi Mungu hashangai. Ameng'ang'ana na wao wale wamekataa, sababu basi mimi nimewaacha. And that's why you find there's a lot of freedom in things. Na watu wanafikiri hivyo Mungu ni kuelewa, ameelewa na things are moving on well. There's nothing like things moving well hapo. Unaposikia Mungu ameacha eneo fulani, anaandaa ghadhabu kuishukisha hapo, na ni hatari. Heri mtazamaji, kama una hali ya hiyo, ujiulize baada ya maisha haya, jehanamu utawezana nayo? Mtazamaji, wewe ambao unasema wewe ni LGBTQ, unasema kwamba Mungu anakuelewa, uko tayari kwa jehanamu? Inasema hivi, na kuna mstari tutausoma ili uelewe watu hawa wanaenda wapi. Sasa inasema kwamba Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Hizo akili hizo zinazozungumza kwenye ulimwengu sasa ni akili Mungu anasema zisizofaa, zinapoteza, zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Wameachwa free, wameachwa free, wafanye wasiyowapasa. Mtazamaji, unajiuliza, unaona watu wanafanya maasi fulani na unajiuliza, na Mungu anatazama, kwa nini Mungu asishukishe kiberiti kama Sodoma na Gomora? Mungu amesema Anawaacha, lakini anajua kuna matunda au kuna malipo yanayongojea. Kwa hivyo wakaachwa wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wakaachwa wafanye tu. Mtazamaji unaweza wakaachwa wafanye, ndio wakaachwa wafanye wasiyowapasa. Kwa hiyo wanaendelea, ni Uingereza, ni Kenya, ni Marekani, ni Colombia, ni wameachwa wafanye wanayoyapasa. Verse 29 inasema wamejawa na udhalimu wa kila aina, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa ya ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Hawa watu wanaosema hakuna Mungu siku hizi wameinua mahekalu ya shetani waziwazi. Niona mwingine wanararua Biblia kabisa, wasema God hafai, anararua Biblia kabisa. Wameachwa. Unashangaa mbona kuna makanisa ya shetani yanaendelea tu na Mungu ametulia. Amesema ameacha watu walioumba kwa mfano wake, wameamua kutomsikiza, wanataka uongo, amewaacha. Anajua dawa yao inachemka. Mtazamaji, sio rahisi, sio mambo matamu hayo. Unafikiri ni freedom umepewa? Unafikiri Mungu amekuelewa basi atakuweka mahali pazuri? Ni kuachwa huko. Ni wewe ugeuke na urudi kama mwana mpotevu, unasema yeye, sitaki kufa, sitaki kuangamia, namtaka Mungu. Urudi katika kanisa halisi, useme mimi nataka kupona. Kwa hivyo nasema ya kwamba wakamchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya Mungu, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na wayatendayo. Yaani wanajua vizuri, lakini wameamua kufanya. Sasa tumeambiwa kwamba hukumu inakungoja. Mtazamaji, una haja gani? Kwa nini upate ulimwengu mzima upoteze nafsi yako? Kwa nini udanganywe kwamba hiyo ndo hali halisi, ya kwamba hiyo ndo kujielewa, hiyo ndo raha, hiyo ndo inakupa raha, alafu umsikizi muumbaji anavyosema mambo yale atakayompata mtu wa sampuli hiyo? Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nataka uangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Fungua nami au tuangalie pamoja kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango au sura ya 6 kwanza mstari wa 9. 1 Corinthians 6 from verse 9 inasema hivi: au hamjui? Inaanza kwa kuuliza hivi, au hamjui? Yani hata mnavyotenda mambo hivi, au hamjui? Lakini basi jueni. Inasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Number 1, watu wanaoambiwa hawatarithi ufalme wa Mungu, wadhalimu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Inaendelea, yaani makundi haya ambayo hayataona ufalme wa Mungu: waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji. Hii ndio sehemu ambayo tunaizungumzia ya mume kwa mume. Hao kuna wale wenye makanisa yao wanasema wao ni gay na wana kanisa, wameoana mume kwa mume, wanafanya hii, imeandikwa katika Biblia, inaitwa ufiraji. Inasema watu wanaendesha tendo la aina hiyo, sitalita tendo la ndoa, si la ndoa hiyo, kwa sababu hakuna ndoa kati ya mume na mume. Wanaoendesha tendo la aina hiyo mume kwa mume wametajwa pale, watu ambao hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Hiyo ni kundi moja, ni hali moja ya umme kwa mume. Inasema hao hawatarithi ufalme wa mbinguni. Sasa mtazamaji, unapodanganywa na kiongozi wa dini kukuambia kwamba Mungu anaelewa watu wote na watoto ataenda mbinguni, wakati Mungu mwenyewe hapa anatuambia tusidanganywe. Yaani wewe mwanaume ukianza kuwa na hisia za ajabu ajabu hizo, unataka hiyo huduma ya aina hiyo, usihesabu Mungu hapo. Wewe ni Mungu, ni mtu uliyeachwa na jehanamu inakukodolea macho. Jiulize, uko tayari kwa moto wa jehanamu? Usidanganywe na watu. Nenda katika nchi zile ambazo unaona zina makanisa ya sampuli hiyo, wale sio viongozi wa kiungu kwa mujibu wa neno la Mungu. Asikudanganye mtu kukwambia kwamba kuna kanisa la aina hiyo. La Mungu yupi? Lakini kwa wale wameamua shetani kuwa Mungu wao, sawa, maana kule kuzimu hayo matendo ndio ngoma yenyewe, ndio hali halisi. Lakini kwa mtu unayempenda Mungu, usije ukasema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mimi ni gay. Mimi nimeokoka, ni nyimbo za Injili, lakini mimi ni lesbian, mimi ni LGBTQ, mimi ni queer na nimpenda Mungu, mimi ni transgender nampenda Mungu. Maandiko yanazungumza hapa, yanasema watu hawa kuna ufalme wa Mungu unastahili wao kuurithi, lakini hawataurithi. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Sasa wewe unaoa mume mwenzako mkafanya hayo, na unatoka kanisani unasema hivi, tumetoka kufungishwa na padri wetu. Verse 10, wala wevi, wala watamanio, wala walevi. Wengine wanasema ulevi hauna shida. Biblia inasema miongoni mwa watu ambao hawataona ufalme wa Mungu, walevi wametajwa humo. Na watu wanaendelea tu kusema tunalewa sijui vipi. Haya, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Sikiza hii mstari mtazamaji. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Hawa ni watu ambao mbeleni kabla ya kumjua Kristo walikuwa na tabia hizi, lakini walipoona uhatari wa kuishi maisha hayo wakaamua kuokoka, wakaamua kuacha njia hizo, wakakuja kwa Kristo Yesu na kuifuata njia ya Mungu halisi. Ninachokisema mtazamaji, wewe ambaye unasema ni wa LGBTQ, kuna watu walikuwa na tabia kama za kwako, lakini wakaamua kumpa Yesu Kristo maisha yao na wakabadilika. Usiendelee katika hali hiyo ukisema ya kwamba utapona, utakuwa salama, Mungu atakuelewa. Sikiza mstari huu mtazamaji, utakusaidia wewe ambao unasumbuliwa na hali hii, ukisema kwamba nimejipata hivi, ni katika hii, Mungu anasema hivi, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Hiki ni kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wanazungumziwa na kuambia kwamba miongoni mwa nyinyi Wakorintho, baadhi yenu mlikuwa katika tabia hizi kabisa. Kwa hiyo kama ni LGBTQ ya mambo hayo hayaanzi leo. Lakini mtu mwenye hali hizi anapaswa kuchukua hali gani? Anapaswa kumpa Yesu maisha yake. Unatakaswa, unabadilishwa, kuna tumaini. Ningependa kusema kwamba kwako wewe una hali kama hiyo, Biblia inazungumza hivi kuhusu Wakorintho, inasema na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii. Na je, baada ya kuwa watu wa namna hii muliendelea mkisema kwamba tumejigundua? Mulijua hao watu waliokuwa jinsi walijua kwamba hii si sawa na wakatafuta msaada kwa Mungu. Ningependa kukuambia we ambaye unasema hali yako ni hiyo, usingoje Mungu ukiwa katika hali hiyo. Tafuta njia uende kwa mtumishi wa Mungu, nenda kanisani useme mimi nataka kuokoka, nataka kubadilika. Verse 11 ni 1 Corinthians 6 verse 11. Yaani pale mstari wa 9, baada ya kuzungumzia tabia za watu hizi ambazo zitafanya watu wasiingie uzimani, inatoa tumaini. Inasema lakini katika Wakorintho hii baadhi yenu mlikuwa hivi, lakini Mungu akawageuza. Ujumbe nilio nao mtazamaji, sio kukukondemu na wala kukuambia uishi hivyo utasaidika. Ni kukuambia kwamba unahitaji kubadilika.
Ujumbe nilionao mtazamaji wangu unayesema wewe ni wa LGBTQ, wewe ni wa hali kama hizo. Wakorintho 6:11 inasema baadhi ya Wakorintho walikuwa na hali kama hizo, lakini walipojipeana kwa Yesu walibadilishwa. Unahitaji kubadilishwa, hauhitaji kuziendekeza na kusema ni haki ya kuishi hivyo kwamba utaona uzima. Mtazamaji, hali hiyo haitakupa uzima. Tumeona watu wa tabia hizi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ufanyeje mtazamaji? Mtafute Yesu Kristo katika maisha yako. Na wewe unasema kwamba umeokoka katika hali hiyo, Yesu huyu anayeokoa, Yesu mwana wa Mungu, hana tabia za aina hiyo na hana mbingu kwa ajili ya watu wa aina hiyo. Ni vyema kutubu na kubadilika. Na urudia mstari huu ninapomalizia, verse 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Mtazamaji, popote unaponitazama ukiwa, Biblia inasema kuna uwezo wa kuoshwa. Unahitaji uoshwe, sio uendelee hivyo. Haustahili kubuni kanisa lako la aina hiyo. Unastahili kuoshwa, unastahili kuoshwa. Let me read in English. In English it says in 1 Corinthians 6 verse 10, verse 11, that and such were some of you. Such were some of you. Huyu ni Paulo anaongea na Wakorintho akishukuru Mungu ya kwamba katika Wakorintho kunao watu kabla hawajaokoka walikuwa na tabia hii za LGBTQ, lakini walipompa Yesu maisha yao, they were washed. Anasema and such were some of you, but you were washed before conversion. You are like that, but you are washed. This refers to the blood of Jesus Christ that cleanses us from all sin. But you are sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus Christ. Kwa hiyo nirudi pale kwa Kiswahili, inasema ya kwamba wengine wenu mlikuwa hivi, baadhi yenu mlikuwa hivyo na tabia hizo, lakini mkaona hii ni machukizo kwa Mungu, tunataka kupona. Mtazamaji, ukiwa katika hali hiyo, usijifariji ukasema kwamba naendelea hivi, Mungu ananielewa. Aa, Yesu anakuita kwake. Baadhi yenu mlikuwa hivi, watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa. Mtazamaji, kuna sauti ya Mungu inakuita wewe ulio hai na una tabia hizo, unaziita LGBTQ, unasema wewe ni queer, unasema wewe sijui ni gay, unasema ni Mungu anasema hizo vitu anachukia, na ukitaka kupona ukienda kwake utaoshwa, kwa sababu kunao katika Korintho walikuwa na tabia hizo, lakini wakaoshwa, lakini wakatakaswa, lakini wakahesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kuhesabiwa haki haimaanishi Mungu anakupigia tiki uendelee na tabia hizo. Anamaanisha uje kwa Yesu, umwambie Yesu, naja mbele zako, mimi tabia hii hukuziumba na hii ninavyohisi hukuumba, sitaki. Yesu unioshe. Kumbuka imesema lakini mlioshwa. Kuoshwa maanake ni kutolewa huo uchafu, alafu unatakaswa, ukae bila hizo tabia, unabadilishwa, unakuwa mtoto wa Mungu, unahesabiwa haki. Ndio maana hapa imebaki past tense. Mtazamaji, hii inaongea baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Haisemi baadhi yenu mko katika hali hii na mnaendelea katika Kristo Yesu. Hapana, inasema baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini Yesu akawaosha. Nina ujumbe gani kwa mtu yule anayesema mimi ni wa mambo haya, mimi ni wa LGBT, ni wa kundi hili? Uendelee hivyo, kuna hatari. Ni vyema umjie Yesu. Hizo mambo unazozisema sio za Mungu. Huyo mchungaji na kiongozi wa dini anayekuwekea kanisa la sampuli hiyo, linasema ni kanisa la haki za aina hiyo, mtazamaji, hatoi uongozi wake kwa Mungu.
Na ikiwa unayapenda maisha yako mtazamaji, na una hali za design hiyo, kimbia kwa Yesu mara moja, kama hao Wakorintho walivyokimbia. Paulo anahubiri, anaongea na Wakorintho akiwaambia kuna watu walikuwa hivyo, lakini walipompa Yesu maisha yao. Mpendwa, upendo wa Mungu kwako sio wa kukuingiza mbinguni na tabia hizo. Upendo wa Mungu kwako ni kwamba utubu, akuoshe, akubadilishe, akuingize katika uzima wa milele. Kuna mbingu kwa ajili yako ya mtu wa tabia hizo, ukiamua kumpa Yesu maisha yako. Mbingu haiko kwa ajili yako uingie na tabia hizo. Mbingu iko kwa ajili yako wewe utakaye kutubu. Unasema wewe ni wakwia, unasema wewe ni gay, unasema wewe ni lesbian. Mbingu iko kwa ajili yako ukioshwa, ukimpa Yesu maisha yako, akuondolee hiyo. Inasema wengine wenu mlikuwa katika hali hiyo, mkaoshwa, mkatakaswa, ukaondolewa hizo hali, upate kuwa mtu wa Mungu. Uongo wa shetani ni kwamba inakuambia endelea na hali hiyo hiyo, hata makanisa ya kundi lenu mko nayo. Nisikize kwa makini mtazamaji, Mungu anakupenda. Ule upendo wa Mungu ambao unaambiwa anapenda watu wote, watu wote tu wataingia mbinguni, ni uongo wa shetani. Upendo wa Mungu ni huu, ya kwamba anampenda mtu yeyote ambaye atakayekuja kwake na kuziungama dhambi zake na tabia zake ambazo si za kiungu, akakubadilisha, akakufanya kiumbe kipya, akaingia ndani ya maisha yako, akakurudisha katika hali iliyo ya sawasawa, ili uingie mbinguni. Kwa hivyo mtazamaji, umeusikia ujumbe huu, ni kwa ajili ya faida yako. Mungu anaongea nawe jioni ya leo. Mungu anaongea na kila mtu aliyeingia katika kundi hili. Kuna matumaini. Baada ya Mungu kusema anachukizwa na hii tabia, anatoa tumaini baadaye. Anasema kunao watu walikuwa na tabia kama hiyo yako, lakini akaoshwa, akatakaswa, akahesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kinachokushinda. I mean, hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Yesu anaweza yote. Naomba tuombe nawe mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili umelinena kwetu. Unampenda mwanadamu. God, you love mankind. Na unajua hali ambazo zinamkumba binadamu kutokana na kuzimu na roho ya uongo inayotawala na kumbadilisha, kumharibu akili mwanadamu, kumpa uzushi na kumjaza uongo. Jioni ya leo naomba rehema kwa ajili ya binadamu wa tabia hizi zilizotajwa katika jina la Yesu. Kwa kuwa katika kitabu cha Wakorintho imesema kunao walikuwa katika tabia hizi, lakini Mungu walipokuja kwako ukawaosha, ukawatakasa, ukawahesabia haki katika Kristo Yesu. Ninaomba jioni ya leo, ninaomba wakati huu kwa jina la Yesu, anayenitazama huyu mtazamaji na ana shida hiyo, Roho Mtakatifu ukafikie moyo wake kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nena na moyo wake, mgeuze. Tazama ni kuharibiwa, tazama ni kuharibiwa akili na yule mwovu. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, yule mtazamaji anayenitazama wakati huu, nena moyo wake, umempa matumaini kwamba inawezekana kubadilika kwake, na ukansel uongo wa shetani ambao umepandwa mno ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Na ninaachilia nguvu za Mungu katika maisha ya mtazamaji, yeye ambaye amehisi ya kwamba amefungwa katika vifungo hivi, ninaachilia nguvu hizo za Mungu katika jina la Yesu, nguvu zenye kuosha. Naachilia damu ya Yesu katika maisha ya mtazamaji ambaye ameingia, amekuwa katika tabia hizi na moyoni mwake hataki, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba rehema zako juu ya mtazamaji, ukamkumbuke Bwana, ukamsaidie. Kama uliwabadilisha hawa Wakorintho waliokuwa na tabia hii, Baba, hautashindwa kumbadilisha, hautashindwa kubadilisha mtazamaji huyu katika jina la Yesu. Waokoe wengi Bwana, wanaosema wao na no LGBTQ, wafikie kwa rehema zako. Wewe ni Mungu, upendo wako wafikie kwa njia ya kuwaokoa katika jina la Yesu.
Na kushukuru Bwana kwa sababu unaweza. Wewe ni Mungu utangazaye mwisho kutoka mwanzo. Hakuna kitu hujui, hakuna kitu kipya atazuka nacho mwanadamu leo. Hii wanaita maendeleo, lakini Mungu uliyaongea katika neno lako kimbele zamani mno, kwa kuwa wewe ni Mungu. Wasaidie Bwana, tusaidie sisi binadamu katika jina la Yesu. Jehanamu ya moto hatuwezani nayo, hatuitaki. Tunataka uzima milele, tunataka kuishi na upinga uongo wa shetani katika jina la Yesu, na achilia upendo wa Kristo Yesu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala, tawala e Bwana moyo wa mtazamaji, Bwana wa nguvu za wokovu zikaweze kuwafikia. Tazama, unasema Bwana katika neno lako ya kwamba tazama, neno la msalaba ni upuzi kwa wale wanaoangamia, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu naomba Bwana nguvu za wokovu zikamfikie yule aliyofungwa na vifungo vya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa unatupenda na Mungu, kwa ujumbe huu umewafikia wengi, wengi wakugeukie katika jina la Yesu. Asante kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Ninaitwa Pastor Wilson Kambale kutoka kanisa la Kenya Assemblies of God Tausa. Na nakukaribisha pia katika ibada zetu. Unaweza kutufuatilia pia kwenye YouTube channel yetu at Wilson Kambale 6099, au ukienda kwa YouTube ukiandika tu Wilson Kambale utaona ibada zetu pale. Tubarikiwe pamoja na wale walio karibu huku maeneo haya, karibuni katika ibada, na Mungu awabariki awatende mema. Unapo subscribe, unapo like, unapo comment, unapo share, unawezesha injili ya Mungu kusonga mbele. Unamsaidia rafiki yako. Unaweza kuwa kuna rafiki yako na hali kama hii, lakini wewe ndio umesikia, share ya share, wacha naye asikie, kwa sababu at the end of the day mapenzi ya Mungu ni kwamba ujumbe wake ufikie kila mmoja kwa jina la Yesu. Asante, shalom. Mungu akubariki mtazamaji. Amen.